Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
TANASHADONNA Oketch kuna kipindi ambacho aliweza kuwajibu haters ambao walikuwa wanaongea kwamba hawezi kuwa pamoja na Simba, na aliwajibu vizuri kabisa kwamba Diamond ataweza kumuoa na nyie haters mtashangaa, au sio? Na katika ujumbe huo tunaona ni kama makaburi wanaanza kufukua Team Zari, na baada ya hapo wameamua kushare nasi kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini kama bado hujawa mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment. Ni kwamba kipindi kile ambacho Tanasha akiwa na Diamond alisema kwamba he still loves me though, au sio? Kwamba bado ananipenda. Afa akacheka ha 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 ha, akaweka emoji ya kucheka funa kama analia hivi, kama anakejeli. Afu sema you haters, he's still gonna wife me, kwamba yeye atakuja kunioa tu na bado amenioa, nadhani kitu kama hicho. Sasa akaendelea pale chini akasema Mwanza see you tomorrow. Alikuwa anaelekea Mwanza kwenye show. Sasa baada ya kusema hivyo Team Zari waliweza kuinyaka hii kitu, yani wana full package na ni kama wanamuonyesha sasa kwamba ulikuwa unasema kwamba wewe Diamond anakupenda na atakuja kukuoa, au sio? Kwa hiyo nyie haters bwana, ni hawa watu wa pembeni ambao wameonekana kuweza kucrash mapenzi yake pamoja na Simba, na yeye mwenyewe anasema kwamba bado ananipenda. Kwa hiyo nyie haters mfahamu kabisa kwamba ananipenda na atanioa tu. Kwa hiyo Tanasha anasema kwamba Diamond bado ananipenda na atanioa na mtakuja kushangaa. Kwa hiyo akacheka na kuonyesha emoji pale za kushangaa na nini vitu kama hivyo. Kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba alikuwa kama anawakejeli hivi wale maadui zake wale ambao wanaonekana kumfuatilia kila mara. Sasa hawa ni Team Zari, na kipindi kile alivyomchukua Diamond ilikuwa ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na watu wengi sana walijiuliza kwamba kwa nini imekuwaje kwamba TANASHADONNA Oketch ameweza kumchukua Simba, na ni kama ameweza kukata mbuyu vizuri tu na wembe. Yaani kwamba kumchukua Simba kwa Zari ni kama amekata mbuyu na wembe, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni kama ndoto kuona Tanasha akiwa ameweza kumchukua Simba. Na katika kipindi hicho tunaona Tanasha alikuwa na furaha sana, na ni kitu ambacho kimeonekana kabisa kwamba walikuwa wanashangaa na walikaa kimya, kwa sababu kipindi ambacho Diamond akiwa na Tanasha Team Zari walikuwa kimya kabisa na walipoteana. Lakini sasa hivi ndio wanaanza sasa kuweza kufukua makaburi na kuweza kuonyesha kabisa kwamba hawana masihara kabisa. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinaonekana sasa hivi ni kwamba wanafukua makaburi na wakaandika ujumbe wao. Wakasema guys, I want to sleep, kwamba jamani mimi nataka nilale. Wana wish my shoga happy birthday, kwamba ninataka nimuishi shoga yangu siku ya kuzaliwa, afu akakimbia. Sasa ni kama alikuwa anaacha kama ni kama ka slogan fulani hivi, kwa bwana mimi nataka nilale na mwishi birthday, au sio? Sasa mmoja akasema kwamba pastor and soon to be prophetess imaginary Grammys happy birthday, kwamba pastor ni Tanasha, kwa hiyo ni nabii ambaye anafikiria kwamba anaweza akachukua Grammy. Uwe na siku njema au siku ya kuzaliwa. Mwingine at least today her to at least today do her a favor, wish nicely, kwamba at least sasa hivi umeweza kumuishi vizuri, yani the way alivyomuishi Tanasha amemuishi vizuri. Mwingine yes, He will still marry. Haya, amesema was she high madam something big is coming, kwamba was she high, yani yeye yuko juu, madam something big is coming, kwamba kuna kitu kikubwa kinachokuja. Mwingine sema Mwanza kuna nini? Akacheka. Haya, wife me gonna be at Mwanza. Haya, mwingine sema baada ya wiki moja Zoom night with. Haya bwana. Mwingine sema hiyo kingi hapo imepinda kama mguu wa Mwijaku. He gonna wife me. Kwamba ni kitu ambacho hakijaeleweka, kwamba hapo Kiingereza hapo mwishoni kimechanganyika na zege, kwamba hakijakaa sawa sawa. Hata kusema he's gonna marry me, au sio? Yeah, he gonna marry me, vitu kama hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba everything was okay on the clip until she decided to turn around, kwamba kila kitu kilikuwa okay kwenye clip, lakini mpaka pale alipoamua kugeuka. Mwingine anasema kwamba Unbreakable Queen Mama NJ Gere happy birthday. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba he gonna wife me no. Anasema I'm so done. What is it now? It was a slip of the keyboard. Haya. Anasema keep waiting in dreams. Au sio? Kwamba hemu uwe unasubiria katika ndoto. Unaona, yani aendelee kusubiria Tanasha katika ndoto. Haya, mwingine anasema haya, anasema the damn rebounder thought she was the first and the last, kwamba alikuwa anahisi kwamba yeye anaweza kawa wa kwanza na wa mwisho, au sio? Kwa hiyo the way alivyomchukua Simba akawa anahisi kabisa kwamba amemaliza kila kitu, kwamba yeye ndo atakuwa wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimeweza ku happen, na ilikuwa ni siku ya kuzaliwa, wameweza kumwishi kwa namna ya kitofauti kabisa. Zari ametuma timu yake imeweza kuweka vitu kama hivi. As you know kwamba Zari naye pia ni mkorofi kweli kweli. Inapokuja swala la mitandao, na kuna baadhi ya mastaa wameweza kugombana na Zari kupitia mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, kutokana na kurushana maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo ndio the way ambavyo wameweza kumuishi birthday Tanasha Donna Oketch. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili kwamba Tanasha alikuwa anasema wale haters wanasema kwamba hawezi kuolewa na Diamond. Je, alikuwa amekosea au amepatia? Kwa sababu maisha yanazunguka. Kipindi ambacho unacho usisahau kwamba kuna kesho pia, kitu hicho kinaweza kikapotea. Na Tanasha aliweza kujihakikishia kabisa kwamba Simba ni wa kwake, na Simba akamhakikishia kabisa kwamba Tanasha kwamba hatokuja kumsaliti na wala hatokuja kuondoka kwake, au sio? Lakini mwisho wa siku tukaja tukaona Simba karudi kwa Zari the Boss Lady, kitu ambacho kimeweza kumdisappoint, na haya yote yanayoonekana ni kama ndo alikuwa amejipalia makaa mwenyewe. Tukutane katika next update. Hakikisha una subscribe, share, like and comment.